Kuna watu watafuta hawataki tuzungumze ukweli, ni kwamba tumeferi pakubwa, hasa kwenye uongozi wa Mangungu ya Try Again, utupishe, tumeferi. Unaona sisi Simba ni timu ambayo tunagombania nafasi ya tatu kweli. Leo tunamaliza nafasi ya tatu miaka zaidi ya sita. Miaka zaidi ya sita tunakwenda kimataifa, tunafika robo finali ya CAF Champions League. Umaarufu wa klabu ya Simba umefanikiwa kufika CAF Champions League. Mara nne robo finali ya CAF Champions League. Leo msimu ujao anakwenda Yanga na Azam. Tumeferi pakubwa. Watatuambia nini viongozi? Watatueleza nini? Watajificha wapi? Mangungu, achia timu. Achia timu. Mpango kakati wako umeshatimia. Washapata makombe mara tatu Yanga. Tuachie timu yetu, tupate mtu mwingine.
Kwani mpango wa mkakati wa Mangungu ulikuwa ni upi?
Mpango mkakati ni kwamba Simba ipotee kimataifa, ndio mpango wake mkakati.
Mimi si ndo mwenyekiti wenu?
Sisi sio ni mwenyekiti wetu sio, lakini umeona kuna ana impact hapo kule club. Mwenyekiti ambaye ameshindwa kusajili wanachama miaka 6, hakuna ongezeko la wanachama. Mwenyekiti ambaye ameshindwa kutunganisha matawi, hatembelewi matawi. Lakini pia niseme kitu kimoja. Tunatakiwa tufanye lishafu ya kikosi. Wachezaji ambao tunao, kuna wengine ni wazuri, tuendelee nao msimu ujao, lakini wengine tuongezee nguvu. Unaona kwamba kuna mtu kabisa anapata mpira kwenye njia, hawezi kusprint, hawezi kukimbia. Si unanielewa vizuri?
Wachezaji gani sasa mwataki? Wachezaji gani hamwataki?
Asa mtu kama Papa Omar Jobe, mchezaji kwa Simba. Hana haja kukaa Simba pale Pa Omar Jobe. Nishukuru Enoch Inonga kapewa thank you. Hiyo na hapa exclusive. Hatunaye tena kwenye klabu. Kuanzia leo anakusanya kitu chake na anaondoka Enoch Inonga, lakini klabu sio ya chama inasemekana. Kashatia sign pale Simba.
Inasemekana tena. Wewe mzee wa za Cuba.
Inasemekana tumekuona Dr. Mohamed umesema kabisa Chama anaenda Yanga.
Tayari chama tayari miaka miwili klabu ya Simba.
Simba Yanga.
Simba sio Yanga.
Unaiona Simba ikiwa kwenye nafasi gani msimu ujao? Wachezaji wenye quality kama Chama, anataja pia Ayubu na quality.
Kikubwa ni tajiri mwekezaji wetu akubali kutoa hela. Kama hawezi kukubali kutoa hela, hatuwezi kupata wachezaji wazuri. Mo Dewji akikubali kutoa hela, akaweka hela nyingi Simba, akasajili wachezaji wenye quality hali ya juu, wachezaji ambao wana viwango vikubwa wa kutubeba mabegani, Simba itarudi kwenye makali yake. Lakini tukiwa wachezaji hawa hawa ambao tunao hawa, tukawa nao msimu ujao, tukafikiri kwamba tutapata ubingwa wa ligi kuu, tukafikiri kwamba tutafanya vizuri shirikisho, hatuwezi kufika mbali. Tumeferi pakubwa. Malengo ya klabu ya Simba msimu huu yalikuwa ni kuchukua ubingwa wa ligi, wakati tumeferi, ambao tumeferi amechukua Yanga. Ilikuwa kuchukua FA, tumetolewa Mashujaa wakiwa pungufu 9. Tumeferi eneo hilo. Ilikuwa kucheza kumaintain kucheza nafasi yetu kimataifa. Tumeshindwa kufika. Azam amekuwa bora msimu huu, amechukua nafasi kwenda kimataifa. Wewe leo Simba ni kusubiri mpaka mechi ya mwisho amue kwamba anacheza kimataifa. Simba wapi hiyo, umemwona wapi? Kwa ambao wako pale kuna uongozi wamekuja kimkakati, mmeshatosheka tayari, si muondoke. Tayari miaka mitatu Yanga ameshachukua, basi ondokeni.
Sawa dokta.
Mtuachie timu yetu, na sisi tutafuta watu wengine ambao watakuwa ni watu wa mpira waweze kufanya kazi kwa niaba yenu. Mangungu sisi hatufai, na Try Again sisi sio mtu wa mpira. Aondoke Try Again, sio mtu wa mpira, kwa sababu huwezi kukaa timu miaka mitatu hujapata ubingwa alafu umeiacha katika mazingira kama haya. Tumeferi pakubwa Simba sisi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tusioneane haya. Maswala ya kuambia oh ni mpira, it's football au hayapo. Maswala si oh it's football. Hapa it's football hapo kweli. Hivi wewe nikuulize swali, kwa Simba ile ya Hans Poppe, Simba ile ya Mo Dewji japokuwa mwenyekiti wa bodi, ilikuwa leo Azam afungwe pale Geita na sisi tupate goli za kutosha hapa. Leo Azam ana mipango mizuri na Simba. Umeona wapi Simba leo? Simba huyu Simba upi? Umeona wewe? Simba ya zamani ya Mo Dewji mwenyekiti wa bodi, Hans Poppe yupo kamati ya usajili. Simba alikuwa mkali kwa kweli, akiamua jambo lake anafanikiwa. Hapa sisi tumefeli, tusioneane aibu. Hatuna kikosi kizuri, kikosi bora. Tusajili. Mo Dewji akubali kuwekeza hela za usajili, tusajili wachezaji. Kama hawezi kutoa pesa, atuambie bana, sitoi pesa, timu yenu hii hapa. Tumuite kuna mkutano mkuu, tumwambie bana, tuachie timu yetu. Hapa mtu mwingine ambaye anaweza kutoa hela. Hapa issue ni kuwekezaji. Yanga wamewekeza hela, ndio maana wanapata wachezaji wazuri ambao wanaweza kuwavusha mbali. Tusikubacha maneno. Na mimi niwaambieni, unajua niliongea kwamba Mohamed Dewji atoe pesa. Kuna watu wanishambulia wengi sana. Ukweli ni kwamba Mohamed Dewji Mo hatoi pesa miaka mitatu za usajili.
Shida nini?
Hela ambayo anatoa ni bilioni 2.4 ambao ipo kwenye treasury bond, kuna asilimia 9. Kwa hiyo anatoa bilioni 2.4 kama klabu ya Simba inajiendeshaje? Isafirishe wachezaji, waweke kambi, ikodishe viwanja, ilipe mishahara ya wachezaji. Mishahara ya wachezaji wa Simba kulipa milioni 640.
Hiyo kwa mwezi au kwa muda gani?
Kwa mwezi mmoja 640, bilioni 2.4, si mwezi mbili hela maisha.
Kwa shida tajiri hapo, sio viongozi.
Hatoi pesa viongozi na tajiri
Kwa viongozi na tajiri lao moja.
kabisa. Kwa kikubwa ni kwamba kama Simba tunataka kufanya mabadiliko, tuanzie kwa tajiri atoe hela za uwekezaji za uendeshaji wa klabu ya Simba. Pili, tuje kuna uongozi wa klabu yetu ya Simba. Uongozi wetu umeferi pakubwa, hautufai. Uongozi wa Mangungu wala wa Try Again hatuwezi kufika kokote. Wana Simba tuamke, viongozi hao tuwakatae, wakae pembeni, tusafishe mabanda, tusafishe maua, timu ijengwe upya, tuanze upya. Leo timu yetu kuna shirikisho.
Ah, utatuambia nini? Alafu nakuja hapa it's football, it's football. Yaani mimi nakwambia mimi nitaongea kweli daima. Atakayenichukia nichukie. Sisi hatuna viongozi wa mpira wote pale. Unaona leo kwanza wewe mara mwisho kumwona Mangungu uwanjani lini? Wewe mara mwisho kuuliza wewe mwandishi.
Hiyo nayo inashangaza.
Lini? Haji uwanjani. Sasa tumekuchagua ukasimamia nini?
Wenzenu mara ya mwisho shirikisho ilifika hatua ya fainali.
Tunakuuliza mwenyekiti wetu, tumekuchagua ukasimamie mpira wa miguu. Mpira wa miguu ndio klabu hii hapa. Leo huji uwanjani na timu yako hatukuoni. Wewe unasimamia nini?
Alikuja mechi ya Namungo hapa sare watu
Ah, bwana acheni hizo bana. Haji uwanjani bana. Mimi nasafiri nchi nzima unajua. Mimi nasafiri nchi nzima, haji uwanjani. Anaenda anafanya kazi gani?
Sio kama viongozi wengine.
Sisi tunatoa rai, waachie timu, wameshindwa kwa sababu kuprove kwamba wameachia timu, tunaishia nafasi ya tatu. Azam mtoto wa juzi leo ni wa kutupita sisi. Akisi klabu bingwa Afrika, yale makali ya Simba kimataifa ambayo Afrika na dunia walikuwa wanajua Simba huko kimataifa nasifika. Leo inakwenda wapi? Brand ya Simba inakwenda kufa. Sisi leo tukapambana shirikisho kweli sisi. Kweli tumeumia vibaya na nashindwa kujua kwa nini wanaendelea kukaa kwenye nafasi zao. Lakini tunawaambia kama watashindwa kutoka tutamshtakia Mwenyezi Mungu, kwa sababu wanadamu akiwa mjeuri, tunaomba Mungu atusaidie kuwatoa watu. Mwenyezi Mungu, hawa watu ni wakubwa, sisi ni wadogo sana. Tunaomba wewe kwa hekima yako tusaidie namna kuwatoa.
Dokta, tayari mmesha feli na imeonekana rasmi.
Kila heri.
Kinachofuata ni kombe la shirikisho. Huko pia kuna wakubwa wenzenu, Wydad ameshuka huko, yuko Zamalek, yuko USM Alger, yuko RS Berkane. Nafasi ya Simba asipojipanga vizuri, unaona ikiishia pale pale alipoishia mara ya mwisho kucheza shirikisho.
Tutatolewa mapema sana. Brother, shirikisho kugumu sana. Hakuna kombe gumu msimu huu kama shirikisho, sababu wale wababe wote walio wengi wameenda wapi? Kwa timu hii ya kwetu unavyoiona hapa. Timu hii ambayo unaona ikichezewa roadblock, kuifungua defense ni kazi. Umeona Mashujaa FC kwenye FA Cup group stage kwenda robo finali. Wamecheza kwenye roadblock wakiwa watu 9, hatukupata matokeo. Maana yake Simba mtibabu wa kuifungua defense ngumu hatuna. Hatuna wachezaji hao, hatuna quality hiyo. Shirikisho ni kugumu, inawezekana hata makundi tusifike. Lakini sisi jiulize swali, lengo letu la klabu ya Simba timu namba 7 barani Afrika kwa ubora, lengo letu ni kucheza shirikisho. Lengo letu sisi kwa sio kucheza shirikisho, lengo letu sisi ni kucheza kimataifa, CAF Champions League. Huku tumekwenda tu kwa sababu tumeshindwa kufika huko. Lengo la Simba ya kwanza ni kuchukua ubingwa, tumefeli. Lengo la pili kuchukua FA, tumefeli. Lengo la tatu kucheza kimataifa, hatuendi. Maana yake tumefeli mipango yetu yote. Sasa watatuambia nini brother? Kunaweza kupamba tu hapo, it's football. It's football. Unajua tutulie nini? Ni kwamba tumefeli kila kona, tujipange sisi na washirika wetu, tumefeli kila kona. Tujipange namna ya kujinasua. Kama klabu tunataka tukae chini tujue wapi tunafeli, wapi tunakosea ili tuweze kurekebisha. Tukifumbia fumbia na macho ili usionekane wewe mbaya, usionekane wewe si viongozi wakupende, haiwezi kutusaidia kusonga mbele kama timu. Hatuwezi kusaidia timu kwa kufumbiana macho kabisa.
Na kwenye kikosi sehemu.